Mambo vipi?
Halo?
Halo, unaendeleaje?
Salama. Za kwako?
Na mimi namshukuru Mungu niko sawa kabisa.
Mwanangu
Sasa hapa niko na mpenzi wako hapa, lakini alikuwa naomba tu umtaje jina lake tu ili ajue kama yuko peke yake.
nakusikia nikuzungumza.
Wewe nani?
Mpenzi wako.
Wewe ni nani?
Mi ni rafiki yake tu, nimekutana naye hapa. Sasa akatwambia eti yeye ana mpenzi wake ambaye anampenda sana na hata mkimpigia simu atanitaja mimi tu. Sasa tulikuwa naomba wewe utaje jina lake.
Yes, maana anatamba sana. Jamaa yetu hapa anatutambia.
Anatusifia sana yani. Sasa umtaje jina lake kama ni yeye kweli au unatupiga.
Yo, kwa hivyo ndio mko mfanya interview?
No. Interview wapi? Sisi tunataka tujue tu yani.
Tujue yani.
Huyu jamaa vipi?
Yeye mpenzi wako anaitwa nani?
Anaenda kuna drive.
Eti hapo ndo tuamini sasa. Kama hajatuaminisha hapo sasa tutasema basi sasa.
Wao kusifia vibaya sana.
Hapo ni uaminifu maana amesha kusifia ya hatari hapo.
Naomba tu umtaje jina tu, jina tu.
Blaza, unaona?
Bwana, hii hapa ni MT Tiger TV. Leo tuko live na Mr. Jolbi. Acha tu nimtambulishe maana ni rafiki yangu mimi kipenzi. Na tungependa kwa tumjulie hali yake. Bwana, mambo vipi?
Salama, safi kabisa. Mzima?
Ya mzima, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na kuweza kukutana tena siku ya leo.
Safi kabisa. Leo tulikuwa na challenge moja ambayo tulikuwa tunataka tufanye na wewe. Maana vijana wengi mnaingia kwenye mahusiano lakini unakia kutanishana uko kwenye mahusiano lakini mpenzi wako, yani mpenzi wako wewe naye ako na mwingine. Yani wewe unampenda na anampenda mwingine.
Na yote inatokea kwenye mahusiano. Maana mahusiano ya leo, yani mahusiano ya leo mengi yanakuwa hivyo tu. Unaweza ukampenda mtu na huyu mtu akampenda mwingine na wewe ukawa unapendwa na mwingine. Ndo life ya sasa ipo hivyo.
Ya, haina noma kabisa, yani tulikuwa penda sasa tujue kidogo kwa sababu wewe una mpenzi?
Ya, nina mpenzi.
Una mpenzi?
Nina mpenzi, mpenzi naye kweli.
Unampenda?
La, nampenda kweli.
Sasa challenge yetu ilikuwa ni kwamba uweke namba yake hapa, alafu tutampigia. Baada ya kumpigia yeye akutaje jina lako tu ili tujue kama wewe uko peke yake kwake.
Ya, nadhani niko peke yake. Na nadhani atanitaja tu.
Ona jamii atakutaja peke yako.
Naamini hicho. Atanitaja tu. Hawezi akakosa kunitaja.
Haya basi haina noma. Ungejaribu kuweka namba yake hapa ili mradi tujaribu kumpigia akutaje wewe.
Okay. Ndio hiyo.
Bwana, tunampigia mpenzi wake hapa, tunampigia mpenzi wake ili tujue kama kweli huyu jamaa yuko peke yake au vipi? Au anadanganywa. Simu iko live.
Au sio wanangu, naona mpo kwenye content.
Ya, tuko kwenye content yako.
Vipi?
Safi, kwema.
Kwema kweli ndugu yangu.
Yes, Alpha OG, Alpha Maunyama kama mnavyoona hapa.
Hapa
Tupo kwenye content.
Bado nafanya maunyama hapa ndugu yangu,
tunasubiria simu,
Maunyama ni au sio wanangu?
maunyama.
tunasubiria simu ya mpenzi ipokelee.
Ana mnampigia mpenzi wake simu.
Yeah.
Mwanangu na kidemu mwanangu.
Ya, pisi kweli ndugu yangu.
Naona lenyewe hilo pisikali mwanangu.
Ya. Pisi kweli.
Tusubiri tusikie anasemaje huyo demu.
Ya, asipopokea labda atakuwa yupo busy.
Yeah, ni hatari mwanangu. Da.
Poa.
Bwana, mpenzi wako mbona apokee?
Ya, inawezekana yuko busy.
Mpigie kwanza, mpigie tena kwanza.
Jaribu kumpigia tena tena.
Jaribu kumpigia.
Atakuwa yuko busy, yuko na mambo mengi sana.
Ila nina imani atapokea tu.
Au sio mwanangu? Anaitwa nani?
Atajitambulisha mwenyewe.
Ah, anaitwa nani?
Ah, tuambie anaitwa nani? Eh?
Nitawaambia baada ya yeye kuna nini.
Ah.
Akishapokea nitawaambia.
Anaitwa Jolbi.
Ndio ndugu yangu.
Jolbi Star ndo huyo hapa Jolbi, Jolbi Mwamba Jolbi tuko naye hapa.
Yeah. Mimi huyu.
Eh. Naona shemeji bado hajapokea simu.
Uko kwenye mashughuli ni.
Inawezekana huko kwenye shughuli.
Na ana mambo mengi.
Inawezekana hivyo. Akakosa kupokea kwa sababu hiyo.
Mpenzi wako apokee simu.
Au anatumia wifi ya ndugu yangu.
Hamna, atumie wifi.
Oh.
Demu wako tena apokee simu.
Vipi atumie wifi na mimi nipo?
Sasa demu wako mbona apokee simu leo?
Kila kitu nakifanya.
Kwa na mmudu.
Yawezekana ni namba mpya, naona namba mpya.
Jaribu kwanza kumpigia kwako kwanza. Wewe kama mtu wake tuone kama atapokea.
Yeah, jaribu kwanza.
Akipokea huko maana kidogo tutakuwa na leo unafua kusema kuwa ya
Unajua kama kweli anaogopa namba mpya.
Subiri nijaribu kwa upande wangu.
kama ni wako kweli atapokea. Si unajua au sio mwanangu?
Basi.
Akiona simu atapokea, maybe wako anaona namba mpya nini, kipengele, mambo mengi.
Upande wangu atapokea, hawezi akakosa kupokea.
Subiri tusikie inakuwaje. Mwanangu unamsave MRG ni hatari.
Weka loudspeaker. Na kama love love.
Tusikie hapo inakuwaje maana da.
Asipopokea labda hivyo au kwenye shughuli shughuli au analala.
Yeah. Hii MRS ina maana yake na G ina maana yake.
Hiyo hapo ni Mrs.
Inamaanisha nini?
au sio?
Inamaanisha nini?
Ya ni Mrs. Lakini ni EJ sijafahamu hata, maana ndio vitu ambavyo amesave mwenyewe.
Si wewe ndio umemsave au ni yeye mwenyewe?
Mwenyewe ndio amesave hivyo.
Subiri simu.
So eti mimi.
Sasa anasevuje kwenye simu yako wakati wewe ndo una simu yako mwanangu?
So mimi amesave kwenye nani yake?
Nini?
Kwenye namba yake. Yaani nimesave ipo hivyo.
Oh, yani wewe umeichukua tu.
Yaani nimechukua na kusave vile. Sija
Anapokea huyo au sio?
hajapokea.
Hajapokea.
Yupo busy na mambo mengine.
Nahisi huwa anapokea, mtandao unasumbua.
Hamna.
Haya, tungoja tusubiri tusikie inakuwaje.
Jamani, mpenzi wa Jolbi, tunasubiria simu hapa kupokea.
Tusubiri simu inakaaje hiyo simu hiyo.
Simu yenyewe ipokelewe.
Naona simu inakaa inaboa mwanangu. Wewe demu kweli ni wa kwako ama tunadanganyana mwanangu? Eh?
Simu inaboa, inaboa labda yupo kwenye shughuli.
Demu unampigia simu masaa mwanangu, masaa.
Pia masaa ameenda, wewe mwenyewe unaona masaa yameenda.
Hamna.
Inawezekana yupo busy, kama hayupo busy atakuwa amelala.
Nyie huwa mjuliani hali bana, mimi nalala ama silali.
Maana muda mwenyewe huo.
Kuna tena
Muda upo. Kaka ni aje? Njoo kwanza tuongee huku wewe.
apokee. Twende.
Hajapokea, inawezekana yupo busy na mambo mengine.
Blaza naona yupo kwenye energy.
Mahojiano yanaendelea hapa.
Naona anapiga energy mwanangu.
Salama vijana.
Salama.
Sogea kwanza huku.
Napiga zangu energy.
Mnamuona kaka hapa anaitwa Asumani, yupo kwenye energy. Hii hapa inaitwa nani? The Blue.
Sasa energy inasaidia.
Sasa blaza ngoja kwanza. Wewe sasa hivi una mpenzi sasa hivi wewe. Wewe kama wewe blaza kama blaza.
Ya mpenzi naye lazima niwe naye.
Da, unatuambiaje kwanza kuhusu shemeji sasa hivi na mwendo uko vizuri?
Ya na mwendo kwa sababu hiyo ni kawaida ya kila mwanaume mwendo.
Sasa wewe kama wewe blaza, tunataka kidogo tufanye kama vile uaminifu na huyo mke wako, unasemaje wewe kama wewe? Tujue kuwa mnaaminiana kwa namna moja ama nyingine au inakuwaje? Maana mablaza nyinyi mnakaa hivyo, lakini wanawake siku hizi hawaaminiki wanangu.
Ya kivyovyote vile ni sawa tu.
Au sio?
Kwa sababu mimi namwamini mtu wangu.
Mwanangu ongea naye. Au sio mwanangu?
Ya.
Hapo pamoja mwanangu ongea naye, mwambie vitu vyako.
Ana noma. Sasa sisi tulikuwa penda tumpigie simu mpenzi wako. Alafu tumwambie hivi akutaje wewe aza, tumuulize una wapenzi wangapi, akisema mmoja, alafu tunasema sisi tunaye hapa. Anaomba tu umtaje jina lake. Una hakika atakutaja?
Okay, haina shida. Uhakika yani 100 100 kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Haina noma. Basi acha tuweke namba yake.
Haya mwanangu tugee namba.
Hapo.
Blaza uko vizuri.
Sasa na jamii.
Sio kama wana, kuna wana wengine wanaboa, wana wengine wanakatalika yani.
Mimi nishaboeka hapa ndugu yangu, sijui nitafanyeje.
Da, Jolbi akaboeka huku mwana. Wanangu Jolbi kaboeka.
Tatizo usiku ndugu yangu.
Siku wapi ana sisi huku tungapi leo saa 4.
Usiku unasumbua.
Siku nasumbua Jolbi kaboeka wanangu huku ni hatari da.
Sio saa 4 ndio analalaje saa 4.
Eh bana, mpaka namba ya demu baba unaishika kichwani, upo nayo kichwani.
Kichwani. Isave man.
Hamna, ngoja tumpigie na save kwenye nani, kwenye simu ambayo sio kwako. Nani namba ambayo sio kwako ni ya mtu mwingine.
Tungependa kujua kwanza mpenzi wako. Halo. Halo?
Halo?
Mambo vipi?
Halo?
Halo, unaendeleaje?
Salama. Za kwako.
Ah, na mimi namshukuru Mungu niko sawa kabisa.
Mwanangu
Sasa hapa niko na mpenzi wako hapa, lakini alikuwa naomba tu umtaje jina lake tu ili ajue kama yuko peke yake.
nakusikia nikuzungumzia.
Wewe nani?
Mpenzi wako.
Wewe ni nani?
Ah, mi ni rafiki yake tu nimekutana naye hapa. Sasa akatuambia eti yeye ana mpenzi wake ambaye anampenda sana na hata mkimpigia simu atanitaja mimi tu. Sasa tulikuwa naomba wewe utaje jina lake.
Yes, maana anatamba sana. Jamaa yetu hapa anatutambia.
Anatusifia sana yani. Sasa umtaje jina lake kama ni yeye kweli au unatupiga.
Yo, kwa ndo mko mfanya interview.
No, no, no. Interview wapi? Sisi tunataka tujue tu yani.
Tujue yani.
Huyu jamaa vipi?
Yeye mpenzi wako anaitwa nani?
Anaenda kwa drive.
Eti hapo ndo tuamini sasa. Kama hajatuaminisha hapo sasa tutasema basi sasa.
Wewe kusifia vibaya sana.
Hapo ni uaminifu maana amesha kusifia ya hatari hapo.
Naomba tu umtaje jina tu, jina tu.
Blaza, unaona sasa, unaona sasa.
Yeye blaza hataki kusema nini lolote. Nataka tu yeye mpenzi wake amtaje jina.
Mungu analeta vitu vya mitandao hata he.
Unatuambiaje? Mpenzi wako naye hapa ameshajisifu sana kibaya yani. Oh, niko peke yake nini na nini. Ah, sasa kwa tunataka sasa umtaje tu jina. Unacheka.
Nikasema mimi sipendi kupelekwa kwa mitandao bro.
Ah, hautapeleka mtandao. Tunataka tu atajwe jina.
No.
Yaani ni jina tu dada yangu, jina tu tujue nani huyo.
Jina.
No.
Ah! Mwanangu anakata mwanangu. Aya anakata mwanangu, hapo unatuambiaje wewe kama wewe kwanza?
Mimi naweza kusema kwamba ni kwa sababu ya maadili ya familia zetu hizi. Maybe amehisi akitaja hapo maybe ataonekana mitandaoni au kusikika mitandaoni, labda inaweza ikawa ni changamoto, ila naamini niko peke yangu.
Angalia kamera mwanangu.
Kwa hiyo mpaka namba yake nimeikariri hivi, mimi najiamini sana.
Da, kwa hiyo mwanangu wewe unajiamini lakini demu mwenyewe haamini, ndio maana kidogo anakuwa anaona changamoto. Au tumpigie tena mwanangu, maana da
Pigia tena kama inabidi.
Pigia tena.
mpaka hapo sijaelewa.
Weka loudspeaker. Ewa, wewe awani niko mwinterview.
Tunajaa huko tunaenea sisi wote. Tusikie shemeji yetu anatuambiaje tena, maana da anazingua huyo, anaboa sana. Da, mwanamke mpaka anashindwa kukutaja mwanangu da. Hicho ni kipengele mwanangu. Hapo hamwaminiani yani. Hajiamini kama yupo mwenyewe. Yaani wewe pia hivyo hapo sijui kama kutakuwa na uaminifu hapo. Ndugu yangu.
Hamna, ni kipengele tu cha mazingira tunayoishi.
Halo.
Please leave your message for 404822274.
Bwana mashabiki, mnasikia hichi kitu hiki? Demo anakataa kupokea simu na nilikuwa naongea naye sasa hivi tu hapa. Blaza, wewe kama wewe kabisa kwenye hiyo hali kama hiyo wewe unasemaje? Maana hapo tayari huyo sheria yako tayari aisha nani, aishazingua tayari.
No, mimi siwezi kusema chochote kwa sababu amenipigia.
Hawa anakupigia huko.
Yeah, amenipigia na mimi naamini niko peke yangu. Na mimi niko peke yangu. Na labda tu ni vile yeye hataki masuala ya mitandao na nini kitu kama hicho, mimi naamini.
Yeye hatujamtaja yeye kwa jina la fulani, hamna. Na sio eti labda atajulikana yeye ni fulani, hamna. Ila yeye anatakiwa akutaje tu wewe. Si anajiamini yuko peke yake.
Okay.
Ndio yeye sasa anatakiwa akutaje wewe. Kama anakupenda kweli si angekutaja hapo? Unaona kama tayari ashakuzingua tayari. Wewe kama wewe brother unahisi kitu gani? Maana yeye hajulikani yeye ni nani, hamna. Ila ni watu tu wanataka tujue kuwa kumbe yeye mahusiano hapo serious.
Inaonekana kama mahusiano yenu hayapo serious ya muaminiani kwa namna moja ama nyingine.
Pigie tena mara ya mwisho lini amini kweli kama anazingua au vipi.
Kwa hiyo akiwa akizingua tunafanyaje la?
Basi mimi nitaamini hapo, sina uaminifu.
Ya ni kweli, ni kweli.
Akizingua basi.
Au sio mwanangu? Ngoja nimpigie tena. Ngoja nimpigie hapa. Ndio huyu nampigia huyu hapa. Huyu nampigia huyu. Hapa mahusiano kabisa yapo kweli blaza, unaamini mahusiano haya? Mahusiano unayaamini kweli? Hello?
Please leave your message for
Blaza. Unasikia kitu kama hichi kweli? Ewa wadau, tuambieni.
404822267 4.
Mimi kwa upande wangu niseme hiyo imeisha. Maana mimi kwa maisha yangu yote niko hivi, siwezi nikamwamini mwanamke kwa 100%. Yeah.
Kweli, yeah.
Kwa hiyo kama amezingua hivyo basi ina maana ana sababu zake zingine za kufanya asinitaje, labda na mtu wake mwingine.
Ya, huyo anaonekana na mtu wake mwingine kabisa bwana.
Anaogopa akikutaja yule.
Kwa hiyo
Yule mwingine atastuka yani kweli.
hiyo mimi nipi stress sana, ila naamini mtu ambaye akinisaliti
Yeah.
Ya, kwanza hapo tumekuokoa ya.
nitaumia sana ni huyo hapa.
Ambaye kusaliti utaumia sana ni huyo.
Yeah, ni huyo hapa. Lakini hiyo swala la wanawake halisumbui kichwa sana.
Na jenti, au labda una kauli hapa, maana naona kama blaza hapa kidogo, labda naona kama waishasalitiana hapa.
Huyo hawezi kunisaliti.
Au nahisi kama tayari hiyo shemeji imeisha.
Yeah, maana huo moja kwa moja naweza nikasema ni usaliti, lakini naamini kitu pekee ambacho kizi nikanisaliti ni hiki hapa.
Yeah. Au sio mwanangu?
Mia mia.
The Blues.
Yaani chochote ambacho kinahusiana na huyu hawezi kunisaliti.
Yeah, da hapa hivi mwanamke wako kusema kweli blaza, tusidanganyani tu. Huyu demu wako aishaonesha tabia fulani ambayo labda anayo. Unaona? Hana uaminifu na wewe. Labda wewe unamjengea, una imani ya kusema kuwa labda huyu ni mtu ambaye utaishi naye, au sio wanangu?
Wewe unamwamini kwa maana sana. Ndio hivyo.
Mtu wa maana sana, lakini yeye pia hamna. Yaani hicho kitu afikirii yani.
Ya, ni kweli mimi naweza nikawa na malengo, najiamini kwamba na mwanamke ambaye labda kesho tunaweza tukajenga maisha, lakini labda na mambo yake mengine.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo mimi siwezi nikamforce mtu aishi vile mimi ninavyotaka.
Yeah, ni kweli.
Anaishi vile anavyojisikia. Lakini kama yuko hivyo kwamba ananisaliti kweli, I don't care. Mimi siwazi sana na mtoto wa mtu. Mimi naangalia maisha yangu. Stari yangu ni hapa. Basi inatosha tu.
Okay. Kauli moja basi kwake kwa huyo mtu ambaye anakusaliti. Maana tushampigia simu kama mara kadhaa apokee simu, mara yupo busy kama hivyo. Na tulikuwa tunaongea tu naye hapa anashindwa kukutaja. Yaani ni vitu vya aibu sana mwanangu. Una kauli gani labda kumwambia sasa hivi?
Kauli ya kumwambia ni kwamba ajitahidi awe mwaminifu, hata kama sio kwangu, kesho akimpata mwingine ambaye atakuwa naye au huyo mwingine aliyokuwa naye, ajitahidi kuwa mwaminifu kwake.
Kwa hiyo mahusiano ndo yameisha au ni aje labda?
Mimi siwezi kusema moja kwa moja yameisha, ila kwangu mimi uaminifu kwake umetoka. Simuamini kwa 100% tena, hapana. Yaani naishi naye nikijua kwamba huyu mtu kuna moja mbili tatu, alafu pia lazima nimuulize kwa nini imetokea hivi na hivi.
Yeah.
Yaani majibu atakayonipa ndo atanifanya mimi niendelee naye au nisiendelee naye.
Kweli kabisa.
Da, una kauli gani ya kumwambia blaza yetu? Maana naona kama ni kitendo kibaya sana, afu kitendo cha kinaumiza tena mwanangu. Labda una kauli ya kumwambia.
Yeah. Ni kweli kabisa, maana brother amemwamini huyo dem sana.
Ni kweli.
Amemwamini sana. Na unajua kwenye mahusiano ukimwamini mwanamke na uwe na uhakika naye amekuamini asilimia hizo ambazo wewe unamwamini.
Ni kweli.
Lakini hiki kilichotokea hapa inaonekana mwanamke, yani mwanamke hana uaminifu.
Hana uaminifu wowote yani. Ana chiti sana.
Yani brother anawekeza ila dem bado ana hisia zingine kwa wengine.
Mwanamke anachiti. Yeah.
Kwa hiyo cha kumshauri ni kwamba asikuwe naamini sana wanawake sana yani.
Ni kweli yeah.
Yaani kama anamtongoza mwanamke akuwe na malengo naye, lakini so uaminifu, maana anaweza kia kuumia vibaya. Kwa hiyo cha kumshauri ni kwamba atulie tu, aangalie cha kufanya.
Yeah.
Yeah.
Eh bana, ulikuwa na mwanzo mwisho. Eh bana, ulikuwa na Jenti hapa kama mnavyomuona, moja kati ya watu mafansi kubwa sana wa MT Tiger TV. Yeah, nilikuwa na Blaza hapa, lakini pia Jolbi kama naye alikuwa hapa, lakini aishatoka maana demu yake alizingua.
Namba moja.
Eh bana, niko na Blaza hapa, demu wake bana ameonyesha kitendo cha aibu sana. Inaonekana kuwa Blaza alikuwa anamwamini sana na kumpenda, lakini yeye shemeji yetu bana anafanya vitu vya aibu sana. Eh bana, ulikuwa na mwanzo mwisho. Ukihitaji content kama hizi, wewe ambaye una mahusiano na unamwamini mpenzi wako, njoo nifuate, nipigie simu, tuko pamoja. DM tu, Facebook, WhatsApp namba yangu nafikiri itakuwa hapo chini hapo kwenye link yako, link yangu hapo. Tuko pamoja sana, utanipata kwa muda mwafaka. Eh bana, watazamaji wanataka kujua unaitwa nani mwanangu?
Mimi majina yangu naitwa Asumani Hamisi, ila aliwanta sana ni Hamisi, ndio jina ambalo linajulikana na wengi sana.
Labda una kauli gani kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi wewe kama wewe?
Kwa yote anayenitazama sasa hizi ni kwamba nawapenda sana.
Tujiunge pamoja na ndugu yetu huyo hapa, anatufanya tujue mengi ambayo tuyajui.
Ndio.
Mfano kama leo nilikuwa sijui kile ambacho kinaendelea, lakini leo nimejua. Kwa hiyo tujitahidi sana kushirikiana naye.
Bana, kama mnavyoona hapa ni kitu ambacho kidogo tu si wanaume huwa tunaonesha uaminifu mkubwa sana kwa wanawake, lakini kidogo kama wanawake hawatuamini. Yes, tuko pamoja, tuko sambamba kabisa. Big up sana blaza. Nafikiri umeelewa kama utaongea na Shem, lakini usimind sana bro.
Usiwaze mtu wangu, tuko pamoja sana.
Jua jinsi gani ya kuongea naye.
Yeah, shukrani.
Okay, pamoja sana. Bana, big up sana, tuko pamoja. Alpha OG, Alpha Maunyama. Ciao.